Urithi, hii milki ni amini na kweli ipo. Ni biashara unapambana Mungu akupe. Amini ya kwamba hii biashara ipo. Shetani anaiona vizuri na ndio maana anakupinga usiipokee. Anaona jinsi itakavyokuinua, anaona jinsi utakavyofanikiwa, anaona jinsi utakavyomtukuza Mungu, na ndio sababu anakupinga. Haleluya. Anaiona hii ndoa itakavyokuwa baraka kwa wengi, anaiona hii ndoa itakavyokuwa sababu ya Mungu kutukuzwa, anaiona hii ndoa itakavyokuwa sababu ya furaha yako. Ndio sababu anaipinga. Ipo, fight for it. Haleluya. Pigana kwa ajili ya huu urithi, maana upo. Pigana kwa ajili ya huu uzima, maana upo. Alisema kwa kupigwa kwangu mlipona, manake uzima upo. Alisema mtu akinitumikia nitamponya na magonjwa yake yote. Pambana upate huu uzima, maana upo. Alisema akusamee uovu wako wote, akuponya magonjwa yako yote. Pambana kwa ajili ya huu uzima, maana upo na ni urithi wako. Haleluya. Hesabu 33 mstari wa 53 na kuandaa. Haleluya. Bwana asifiwe. Hii vita inaendelea katika ulimwengu wa roho, inaendelea. Haleluya. Hesabu 33 mstari wa 33. Mtaishika hiyo nchi. Utaupokea huu urithi kwa jina la Yesu. Utaipokea hii biashara, utaipokea hii huduma, utapokea ulinzi, utapokea amani, utapokea uzima wa milele, utapokea baraka, utapokea mafanikio, utapokea, maana vipo kwa Bwana na ni urithi wako. Tambua huu urithi ambao Mungu amekuahidia. Ni nini Mungu amekuambia atakufanyia, mpendwa? Haleluya. Ni urithi upi Mungu amekuahidi ya kwamba huu ni mali yako? Tambua ya kwamba kitu hiki ni amini na kweli. Ni amini na kweli. Nasema kwenye Marko 3 nadhani 27. Bwana asifiwe. Haleluya. Ili kuviteka vitu vya mwenye nguvu ni lazima umfunge kwanza yule mwenye nguvu, ndipo uingie ndani, ndipo uzichukue baraka zako, ndipo uchukue urithi wako. Upo. Ndio maana adui anakutolea macho. Haleluya. Urithi ambao Baba ametuahidi upo. Ndio sababu shetani halali, hasinzii. Bwana asifiwe. Akitaka kukupokonya anasema shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Haleluya. Tunapokwenda kuomba Joshua 18 mstari wa 3. Bwana asifiwe. Tunakwenda kuingia sasa baada ya kuyajua haya. Haleluya. Tunaingia kwenye mapambano. Mapambano ambayo tayari tunajua sisi ni washindi. Hatufanyi kilegevu, tunafanya kwa nguvu, kwa bidii, maana tunajua sisi ni washindi. Joshua 18 mstari wa 3. Hebu rudia. Anawauliza wana wa Israeli akasema, hata lini mtakuwa walegevu kuingia na kumiliki urithi ambao tayari Mungu ameshawapeni? Je, mtakaa Mtamnung'unikia Mungu hata lini? Mtamlalamikia Mungu hata lini? Badala ya kuinuka, badala ya kuamka, badala ya kuingia kwenye mapambano ili muweze kumiliki baraka ambazo Bwana tayari ameshawapeni. Tumesoma kwenye Warumi 8, ikiwa hakumzuilia Kristo, haleluya, ikiwa alimtoa awe sadaka, awe dhabihu, do you think atakuzuilia kukupa ndoa? Atakuzuilia kukupa biashara? Atakuzuilia kukupa afya njema? Haleluya. Alikitoa kilichokuwa cha thamani. Hakuna ambacho bado leo atakizuilia asikupe. Mtakuwa walegevu hata lini? Mtamlalamikia Mungu hata lini? Kwa kumtoa Kristo tayari aliwapeni. Bwana asifiwe. Inukeni, anzeni kuumiliki urithi wenu kwa mapambano ili muweze kushinda. Haleluya. Naomba tusimame, tunaingia kwenye maombi. Ni mapambano tu, mapambano ambayo, haleluya, hata ukiumizwa damu inatoka, lakini unafurahi maana unajua mimi ni mshindi. Bwana asifiwe. Hata ukianguka haubaki chini, utajitia nguvu uamke, maana unajua wewe ni mshindi. Bwana asifiwe. Haleluya. Vita ambayo unajua kama yeye yuko upande wangu, nani atasimama kinyume nami? Haleluya. Unaipigana kwa moyo mmoja, unaipigana kwa kumaanisha, kwa sababu unauona urithi wako ya kwamba ni amini na kweli, na umemjua adui ni mtu aliye na wivu, kwa sababu alikosa, anataka na wewe ukose, lakini hukumu ya hii vita tayari iliamriwa ya kwamba wewe ndiwe mshindi kupitia kazi ya Calvary. Oh, tunapigana kwa furaha. Haleluya. Tunapigana kwa moyo, tunapigana kwa imani, tunapigana kwa tumaini. Joshua akamwambia yule mtu wake, Mungu akufungue macho upate kuona walio upande wetu, wanaopigana nasi, waliosimama nasi, wanaoendea ulimwengu wa roho kupigana kwa ajili yetu, ili turithi kile Bwana ametuandalia. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Niwaone watu walio tayari kupambana. Urithi wako hautakufikia usipopambana. Until unaingia kupambana. Vita nzuri yenye kufurahisha ya kwamba ninapoingia kupambana ninajua ushindi ni wangu. Na tena akaongeza ya kwamba yupo anayetusaidia hata udhaifu wetu, anaachilia nguvu zake ili tuweze kupigana na tupokee ushindi. Tunapigana kwa furaha, tunapigana kwa amani, tunapigana kwa nguvu zetu zote, tunapigana kwa juhudi ili tuweze kurithi baraka zetu. Na mwandaa mchungaji anapokuja kutuongoza kwenye haya maombi. Haleluya, haleluya. Mungu anawaambia Waisraeli, nimeshawapea ile nchi, lakini walipopiga hatua wakakutana na bahari ya Shamu. Bwana asifiwe. Walidhani wanaenda kwenye nchi inayomiminika maziwa na asali, wakakutana na bahari ya Shamu. Walipovuka bahari ya Shamu wakakutana na jangwa, hakuna maji. Mungu akawapea maji. Mungu akawapea maji. Haleluya. Wakakutana na wafalme waliowapinga, wanaowazuia kuiendea nchi ya ahadi. Yesu akasimama na jeshi lake na walirithi ahadi. Ndivyo itakuwa kwako kwa jina la Yesu. Wacha tumwabudu Mungu na wimbo, mchungaji akiwa anakuja hapa. Pale Kalvari yote yalikwisha. Huu ndio ushindi wa vita, yote yalikwisha.